Assalamu alaikum, tumsalie Mtume, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu al Habib Kiparamoto, na leo nataka tuongelee kuhusiana na Bani Israil, Uislamu pamoja na ardhi takatifu, ardhi muqaddasata. Kile kinachoendelea leo Gaza kule kimeelezewaje katika vitabu vya Allah, katika Qur'ani kimeelezewaje? Aiwa, ni muhimu kuyazungumza haya kutokana na zama ambazo tunazoishi. Yaani utawakuta watu wa ummati Muhammadi Uislamu wao umeishia kuisoma Qur'ani na kutunzana magari, aiwa, lakini ukiangalia kwamba yale ambayo kwenye Qur'ani hayafatwi. Wanasoma, wanaandaa mashindano ya Qur'ani, aiwa, ya kuhifadhi Qur'ani, lakini Qur'ani mashindano hayo yamefadhiliwa na taasisi ya riba. Haya nini? Wenyewe wanajiona kwamba wanafanya jambo kubwa kwelikweli, kwa sababu wamejaza uwanja wa taifa wa watu 60,000, lakini mashindano hayo yamefadhiliwa na taasisi za riba. Hii ni kuikosea adabu Qur'ani. Hii ni kutokuwa na tafakari ya nini kimekuja katika Qur'ani. Hii ni kutoichukua Qur'ani kama mwongozo katika maisha yetu halisi, na ndio maana mtu anakubali mashindano ya Qur'ani yaifadhiliwe na taasisi za riba, kwa maana kwamba hakuna taamuri, hakuna transformation, hakuna yani, Qur'ani haiwezi kutuamrisha na chochote katika maisha yetu ya kisiasa, ya kiuchumi na utamaduni, na ndio hali tuliokuwa nayo, na ndio maana tunaishi kishetani, na ndio kile kinachotokea Gaza, kwa sababu ya watu hawatumii vitabu vya Allah kuleta transformation, kuleta mageuzi, kuleta mabadiliko katika jamii yao. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, ndivyo Allah anasema katika kitabu chake. Habadilishi yale yaliyokuwepo kwa watu mpaka wabadilishe yale ambayo yapo katika vifua au katika mioyo yao. Watu wana maneno ya Mungu mdomoni, vifuani vyao kuna mambo yao mengine, kuna matamanio yao. Kwa hiyo tunataka kukiangalia kitabu cha Allah kinasemaje kuhusiana na Bani Israil, Uislamu pamoja na ardhi takatifu, kinachotokea Gaza kule kina maana gani? Kina maana gani mbele ya jicho la Allah? Nini kinaendelea? Allah amesinzia, aoni kwamba pale wanakufa watoto, wajawazito, walemavu, wazee, wasiokuwa na hatia? Haoni Allah? Amesahau, amepotea njia, yupo wapi Allah? Tuangalie, je, tunavifuata vitabu vya Allah au tumekengeuka? Bani Israil ni watu ambao wapo katika dini ya Uislamu. Bani Israil sio dini. Tuna mtindo sisi watu wa Muhammad kuwaona wengine kwamba ni watu wa umma nyingine kwamba ni wapo katika ushirikina. Hapana, hawa Bani Israili sio dini, sio dini. Bani Israili sio dini, bali wapo katika dini ya Uislamu. Uislamu ulikuwepo kabla ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajaja. Uislamu ulikuwepo kabla Qur'ani haijateremshwa. Allah anasema hivi, baada ya billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu kunu ansara Allah kama qala Isa ibn Maryam lilhawariyina, enyi mlioamini katika watu wa Muhammad, kuweni wenye kunusuru dini ya Allah kama alivyosema Isa mwana wa Maryam, kama alivyosema Yesu Kristo kuwaambia wanafunzi wake, man ansari ila Allah, wakina nani watakuwa wasaidizi wangu wa kunusuru dini ya Mwenyezi Mungu. Qala hawariyuna, wakasema wanafunzi wake, nahnu ansarullah, sisi ni wenye kunusuru dini ya Mwenyezi Mungu, ni wenye kunusuru Mungu. Faamanat taifatu min bani Israila, likaamini kundi moja katika watu wa Israeli. Fakafarati taifa, na likakufuru kundi jingine. Kwa maana kuna kundi ambalo lilimwamini Nabii Isa likamkubali, na kuna kundi likamkataa. Hao hao Bani Israili, hao hao watu ambao kwenye dini ya Uislamu wakagawanyika makundi mawili, kama leo ambao wapo katika umma Muhammad walivyogawanyika makundi 73: Shia, Ahmadia, Tablighi, Salafi, Sufi, sijui nini nini hivi hivi hivyo hivyo. Kwa hiyo usalafi, usufi, ushia, utablighi sio dini, ni manhaji watu wameamua kuzifata, lakini wote wako katika dini moja ya Uislamu. Wa hakadha kwa Ukristo na Uyahudi iko hivyo. Kwa hiyo sasa tunachojaribu kuelezea hapa ni kwamba Bani Israil walikuwa wapo katika dini ya Uislamu, wapo kwenye dini ya Uislamu, na Yesu alipokuja akawakuta wapo katika dini ya Uislamu, lakini wakagawanyika makundi. Wapo ambao walimfuata, wapo ambao walimkataa. Waliomfuata ndio hao wanaitwa Wakristo au Manaswara. Ipo hivyo sasa. Jambo jingine, ambalo tunataka kuliweka wazi kwamba kuhusiana na hawa Bani Israil na ile ardhi takatifu, ardhi ambayo inagombewa. Waislamu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanasema kwamba pale wao wana haki, Wakristo wanasema wao ndio wana haki, na Wayahudi pia wanasema wao pia ndio wana haki ya kukaa pale. Sasa je, vitabu vinasemaje? Maandiko yanasemaje? Qur'ani Sura Anbiya aya 105, Allah ameweka sharti la kukaa ardhi takatifu. Kitu kitukufu anapewa mtu mtukufu, sio yoyote anaweza akapewa. Huo ndio ukweli, na hiyo ndio imekuwa sunna ya Allah. Walan tajida bi sunnati llahi tabdila, huwezi kukuta mabadiliko katika mwenendo wa Allah katika mambo yake. Allah anasema katika Sura Anbiya aya 105, walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri, na tayari tumeandika katika Zaburi baada ya kukumbusha katika Taurati, anna al-ardha yarithuha ibadi as-salihun, hakika hii ardhi takatifu watairithi waja wangu ambao ni wacha Mungu, waja wangu ambao ni wema, waja wangu ambao ni wanyenyekevu, waja wangu ambao ni wapole, waja wangu ambao ni Waislamu. Allah anasema hivyo kwenye Qur'ani. Sharti la kukaa katika ardhi takatifu lazima uwe mcha Mungu, sio eti lazima uwe umezaliwa pale. Sio sharti mbele ya Allah hilo. Hiyo sio sharti mbele ya Allah. Yeyote anaweza kukaa sehemu yoyote endapo atakuwa ni mcha Mungu. Ndio sharti ya Allah katika hii ardhi yake. Ardhi ni ya kwake na anamrithisha amtakaye. Sasa ukija katika Sura Maida aya 21 bado utakuta kwamba Nabii Musa aliwaambia kaumu yake waingie katika ardhi takatifu, ardhi iliyotakasika ambayo Allah amewaandikia humo, kwa sababu Wayahudi wapo katika dini ya Uislamu, wapo katika dini ya unyenyekevu. Ndio maana Allah pia kawaandikia mule, kwa sababu pale wanakaa watu wanyenyekevu, lakini walivyogoma, maana yake wameukataa unyenyekevu, wameukataa upole, wamekataa kunyenyekea kwa Mungu, hawakuingia. Allah aliwaambia wakapigana, lakini hawakupigana. Aiwa, Allah aliwaambia ingieni katika vita, wakagoma Wayahudi. Ndivyo Allah anasema hivyo, ya qaumi idkhulu al-ardha muqaddasata allati kataba Allahu lakum, enyi watu wangu ingieni katika ardhi takatifu ambayo Allah amewaandikia nyie. Wala tartaddu ala adbarikum, wala msirudi nyuma kwa visigino vyenu, fatanqalibu khasirin, mkawa katika hasara. Kwa hiyo unyenyekevu uliwashindwa Wayahudi. Ina maana kwamba hawa hawakuwa katika dini ya Uislamu, walikuwa katika dini ya Uislamu, waliambiwa waingie mule kwa unyenyekevu wao, kwa uchamungu wao, kwa upole wao, waishi katika ardhi kama hiyo. Lakini sharti la kwanza ilitakiwa wapigane kwanza, wanyenyekee kwa Mwenyezi Mungu kutii amri yake ya kupigana vita, wakagoma. Kwani waliingia? Hawajaingia. Walikuja kuingia kwa sababu gani? Baada ya Nabii Daudi kuingia vitani pia vile vile, sharti iko pale pale la Allah, mpaka unyenyekee ndio uingie. Kwa hiyo sasa tunaona iko hivyo kwenye Qur'ani, kuna sharti la kukaa pale. Sasa ukija mpaka katika vitabu vingine vya Mungu utakuta mabaki yake yanasema hivyo, watakaoirithi nchi ile ni wenye upole, wenye unyenyekevu, wenye Uislamu, wenye unyenyekevu, wenye Uislamu, wenye upole, wenye uchamungu, wenye nini? Wenye utu. Unaweza ukasema hivyo pia vile vile. Aiwa. Kuna sharti maalum la kukaa pale. Kwa hiyo tukiona kwamba pale kwamba kuna vita, watu hawakai kwa amani, hakuna maana kwamba eti maandiko ya Allah au Allah akasema uongo katika maandiko yake. Hapana, sisi ndio waongo, tumechakachua. Wayahudi, Wakristo na Waislamu wateule, watu wanaofuata na Muhammad, wote wameacha unyenyekevu, wameacha upole, wameacha uchamungu, na ndio maana pale kuna vita, kuna umwagaji wa damu, kuna maovu mengi yanatendeka pale, na ndio kile kinachotokea pale. Allah akatimiza agano lake. Sasa ukiangalia katika kitabu chetu hiki tunaandika cha Wakristo ndani ya Qur'ani, kitabu kinapatikana kwa bei ya shilingi 5,000 kwetu sisi. Tumeelezea haya mambo ambayo yanatokea katika dunia ya leo kule Gaza kwa muhtasari, lakini pia tumeelezea kwamba wapo Wakristo kuingia peponi kwa sababu Wakristo wapo katika dini ya Uislamu. Aiwa, kwa hiyo wapo ambao wema, wana unyenyekevu wao, wana upole wao, wana uchamungu wao, hao wataingia peponi akhi, utake wewe wala usitake, akitaka Allah wanaingia peponi, na ndio Allah alivyosema katika aya nyingi kwenye Qur'ani na ushahidi upo katika kitabu chetu kama hiki. Sasa katika kitabu kama hiki pia tumenukuu masharti ya kukaa pale kutoka katika Injili na Zaburi, isipokuwa Taurati wameitia mkono kutoa sharti la kukaa pale. Vitabu vitatu vya Mungu vyote vinakubaliana sharti la kukaa pale mtu awe mcha Mungu. Kitabu kimoja tu Taurati ndio wameitia kachua. Wameitia mkono kwenye mabaki ya Taurati, kwenye kumbukumbu ya Taurati, eti inasema kwamba Mungu hajawapa nchi ile nzuri waimiliki, Sio kwa sababu ya uchamungu wao, ila ni kwa sababu wao ni taifa lenye shingo ngumu. Ukirejea Kumbukumbu la Taurati 9:6 utakutana maneno kama hayo. Sasa ukiangalia katika Zaburi 37:29 Allah anaelezea sharti ya kukaa pale ni ucha Mungu. Anasema hivi, wacha Mungu watairithi nchi, maana yake ardhi takatifu, nao watakaa humo milele endapo watakuwa nini? Wacha Mungu. Zaburi 37:11 Allah anasema hivyo hivyo, bali wenye upole, maana yake wenye Uislamu, wenye unyenyekevu, watairithi nchi, watajifurahisha kwa wingi wa amani. Uislamu hujaja kwa mara ya kwanza kwenye Qur'ani, Uislamu hujaja kwa mara ya kwanza, hujaletwa kwa mara ya kwanza na Nabii Muhammad. Zaburi imekuja kabla ya Nabii Muhammad, lakini hapa unazungumziwa Uislamu, unazungumziwa upole, unazungumziwa unyenyekevu. Ukisikia Uislamu ni neno tu la Kiarabu, maana yake ni upole, maana yake ni unyenyekevu mbele ya Mungu, kunyenyekea kwa Mungu. Na watu walikuwa wanyenyekea kwa Mungu kabla Qur'ani haijaja, kabla ya Muhammad hajazaliwa. Haya, wewe unaniambia kwamba Wakristo na Wayahudi hawajakuwa Waislamu, hawapo katika Uislamu. Huo Uislamu wewe unazungumzia Uislamu wa vipi? Maana Uislamu ni nini? Acha mambo yako bwana. Ukija kwenye Injili Mathayo 5:5 pia inasema hivyo hivyo, wenye kheri ni wale wapole. Maanake watu bora ni wale wenye nini? Ni watu wa nyenyekevu, ni watu wacha Mungu, ni watu Waislamu. Maana hawa watairisi nchi, maana hawa watairisi ardhi takatifu Gaza, watairisi Jerusalem pale. Sasa watu kwa nini wanashindwa kuirisi pale? Kwa sababu hawana unyenyekevu, hawana upole, hawana ucha Mungu. Aiwa. Na ipo hivyo pia ukisoma katika Zaburi 25:12 mpaka 14 utakutana maneno kama hayo. Tunaona tuamizane maneno kama haya ili watu wajue namna ya kuyatoa maandiko ya Allah katika maandishi na kuyaingiza katika maisha halisi wayaishi. Waache maneno mdomoni ya kujipa ubora mdomoni, wakati katika matendo hawana. Katika maisha yao halisi wote wananuka riba, wananuka zina, wananuka pombe, wananuka kamari, wananuka damu za watu, wananuka uchawi, shirki. Ndio dunia tunaoishi nayo. Sasa Allah anatufichua kwamba pale hakuna sasa hivi hakuna uchamungu wowote, sio Wayahudi, sio Wakristo, sio Waislamu wateule wanaofuata Nabii Muhammad. Wote wamepoteza unyenyekevu, wamepoteza upole. Kwa hiyo hawana ubora wowote, na ndio maana pale hakukaliki vita ya kheri, kwa sababu pale ukiwa na mcha Mungu mtakaa kwa amani, ndio Allah anasema. Mkibakia kwa hivyo mtakaa milele pasina kubuguziwa na mtu yoyote, pasina kuletewa fujo buguza ya namna yoyote, ndio Allah alivyosema katika maandiko yake. Sasa swala la Wayahudi kuhusiana kwamba pale Wayahudi kwao sio kwao, pale makazi pale ndio walipozaliwa Wayahudi, wana nini kwao pale, ndio Allah anasema kwenye Qur'ani, wa haramu ala qaryati ahlakna annahum la yarji'un, yani haramu marufuku kwa wakazi wa mji ambao tumeangamiza hawatarudi katika mji huo mpaka lini? Hata idha fuja Yajuj wa Majuj, mpaka wafunguliwe Yajuj wa Majuj. Leo tukiwaona Wayahudi wako pale wamerudi katika mji kama ule, wakazi ambao wametolewa pale ni wakazi, sio kwa maana kwamba pale kwamba eti wao ndio wana haki nako peke yao kuishi. Hapana, wale ni wakazi wa pale, ndio kwao asili yao pale. Aiyo, iko hivyo yani, tusianze kuleta ushabiki. Sasa tukiona wamerudi pale, maana yake Yajuj na Majuj washafunguliwa, na ndio wanachokifanya pale, ufisadi unaofanyika pale, umwagaji wa damu, maana yake ni Yajuj na Majuj wamefunguliwa. Hii ndio namna Qur'ani tunavyotakiwa kuishi au kuichukulia kama mwongozo, iwe taa, iwe nuru yetu ya kutuongoza nini kinachotokea duniani kwa mujibu wa maandiko ya Allah. Hakuna amani pale kwa sababu watu wamepoteza uchamungu, wamepoteza Uislamu, wamepoteza upole, na ndio maana wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Sasa pale hakutakuwa na amani mpaka Yesu anarudi. Yajuj Majuj pale hawezi kukaa kwa sababu nao watafanya ufisadi vile vile, na ndio maana utakuta katika dola ya Israeli ya leo pale kuna eti viongozi mpaka mashoga. Haya, taifa gani teule la Mungu ambalo linaongozwa na mashoga? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa sababu tumeamua kuendekeza matamanio yetu na akili zetu, tumeacha vitabu vya Allah. Tusikia Wayahudi wanavyoitetea shirika la kipumbavu kama lile la Kiyahudi, mtashangaa. Maandiko yanasema kwamba lazima uwe mcha Mungu. Ucha Mungu unapimwa vipi? Matendo yako. Sasa watu naona kama watu kama wale kuna mashoga mle ndani katika serikali yao, afu nasema kwamba ndio taifa teule. Nyinyi walokole mmeenda wapi bwana? Acheni mambo yenu. Huyu ni Alhabib Kiparamoto. Follow me TikTok, Instagram, Facebook, subscribe me YouTube. Ukitaka kujiunga na group letu la WhatsApp, tutumie message katika namba 0717111604. Kitabu chetu kama hiki kinapatikana kwetu kwa bei ya shilingi 5,000. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ila liqai biidhnillahi ta'ala maratan ukhra wa afwan.